Kauli ambayo imetikisa zaidi vyombo vya habari ni kauli ya mamake Khadija Kopa akimwambia Diamond hutamaniwa hadi na wanaume wengine. Imagine hii. So watu wameweza kuelewa tofauti, watu wameweza kujigamba tofauti, lakini sasa hapa kuna kauli moja kwa moja kwa mama yake na Khadija, mamake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, kwa kile ambacho watu wamekuwa wakimdhihaki ama kumshtaki na wakimrushia maneno zaidi kwa ile kauli ambayo ameweza kutumia. So huyu hapa anafunguka moja kwa moja, lakini nikwambie tu kabla haujaweza kumsikiliza mamake na Zuchu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza channel yetu hii hapa. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu ama kufika hapa hujachelewa kabisa, mtu wangu, bonyeza neno subscribe hapo chini and then twende kwenye comment section, kaniandikie wewe ungetumia kauli gani ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lakini mama yake na Zuchu Khadija Kopa ameamua kutumia kauli ya anatamaniwa na wanaume wengine katika ishu nzima ya nini. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. So baada ya stori za muda mrefu na watu kuweza kumuhusisha mamake na Zuchu Khadija Kopa kwa namna moja mbaya na namna moja ambayo ni tofauti zaidi kwa namna kauli ambayo aliweza kuitumia akifanya mahojiano na Jambo FM pale Shinyanga, na aliweza kuzungumzia historia fupi namna gani ambavyo penzi la Bidede Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz lilianza na kwa namna gani maisha yao yalikuwa na kwa namna gani hadi sasa hivi wanaishi. Sasa aliweza kuelezea kila kitu, namna Zuchu ambavyo alikuja nyumbani kuweza kumuelezea kwamba amepata mwenza wake ambaye ataweza kuoana naye hivyo. Lakini sasa mamake alimuuliza ni nani huyo? Zuchu hakutaka kusita kwa sababu tayari ameshaamua kulifikisha kwa mama yake. Mama yake ndo kila kitu, akamuelekeza kila kitu na akamwambia bana, ni bosi wangu Diamond Platnumz. Mamake hakusita, lakini alimuuliza tu vipi utawezana naye? Baada ya kumuuliza hilo swali ndio ikafuatia sasa hii kauli ambayo hadi sasa hivi imeweza kugonga headlines za watu wengi zaidi, kwa maana inasemekana kuwa kauli ambayo ameweza kuitumia mamake na Zuchu Khadija Kopa ni kauli kali, na pia ni kauli ambayo iko kwa mafumbo, na pia ni kauli ambayo inatafsiri mambo mengi zaidi kwa wakati mmoja, na pia ni kauli ambayo inaenda out of the border, nasema nje kabisa ya maadili ya Kitanzania. Sasa bana, kauli yenyewe ameweza kuizungumza Khadija Kopa ni kwamba hata Diamond Platnumz naye wanaume wenzake wanamtamani. Sasa gumzo limeanzia hapa, lakini kiuhalisia ni kauli ambayo iko normal tu, lakini ndio hivyo watu wameamua kuikuza hii issue na kuweza kuifanya kama vile mikakati ya kuweza kumrudisha tena trending Zuchu, ama kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia. So ngoja nikuelezee kwa logic iliyopo. Mara baada ya mamake na Zuchu Khadija Kopa kuweza kufika pale Jambo FM, so watangazaji waliamua kumuuliza swali moja ambalo linaonekana ni kuwa gumzo sana, ni kuhusu namna alivyopokea taarifa za mwanzo kabisa kutoka kwa bidada Zuchu kwamba mimi mama naolewa na Diamond Platnumz. Ni kweli alimwambia anaolewa na Diamond Platnumz ama alivyokuja ndio hapo akajipanga kwamba Diamond Platnumz ndo anahusika kwenye kila kitu ambacho anatakiwa kukifanya? So stories zilikuwa ni nyingi sana, lakini mama yake na Zuchu Khadija Kopa ameamua kufunguka moja kwa moja na kuelekeza watu vizuri, japo kiakili ya kawaida inaeleweka vizuri sana, kwa sababu tayari wakati ambapo anataka kutoka tu kuelekea kwa kile kitu ambacho anakifanya, mama yake na Khadija Kopa alielezea kuhusiana na mafanikio ambayo Diamond anayo, kuhusiana na role models ambao wanamtazama Diamond, kuhusiana na namna talanta aliyokuwa nayo, namna anavyoimba, namna alivyokuwa maarufu, na ndio maana akasema kwamba kuna watu wanaume wenzake wanamtamani Diamond Platnumz, sio wanamtamani kwa namna nyingine ambavyo watu wengi zaidi wameweza kutafsiri na wengi wakisema kwamba ipo kinyume na maadili, so moja kwa moja Khadija Kopa aweze kukamatwa. Hapana, bali walisia ni kwamba anamtamani watu mbalimbali wanafanya bana kumtamani mwanaume mwenzao ambaye ni Diamond Platnumz. Sio kwamba ni hiyo ambayo wameimaanisha wao, bali ni issue nzima ya kwenda kufanya discussion na pia issue nzima ya kuweza kuzungumza mikakati mbalimbali ambayo ipo kwenye masuala mbalimbali ya biashara. So baada ya taarifa zake kuweza kusambaa, baada ya muda mchache tu moja kwa moja kila kitu kimeweza kukaa sawa, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinafanya kiweze kuzuia mambo yasiende sawa, Basi ilikuwa ni kauli kutoka kwa mamake na Zuchu ambaye ni Khadija Othman. Sasa kama Khadija Kopa ameweza kuzungumza hivi na kusema kwamba anaelezea kuhusiana na talanta aliyokuwa nayo na pia kipaji ambacho anacho mzee mzima Diamond Platnumz, ni vitu vya kawaida sana kwake kuweza kutokea kama hivi. Lakini sasa kwa sasa hivi anaomba moja kwa moja watu waweze kukaza, watu waweze kupambana, wasiendelee kutafsiri ama kubadilisha maana ambayo ipo kwenye kauli fulani na kuleta maana nyingine ambayo inakuja kuwa tofauti zaidi, na pia itakuwa ni mbaya zaidi kwa sababu tayari ina madhara makubwa zaidi kwenye mwili wa binadamu. Ndio maana inashauriwa hasa tena hasa tu kuweza kufuatilia kitu ambacho kipo na kitu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi zaidi. So vipi kwa upande wa mzee mzima Diamond Platnumz, atakuja kuzungumza nini kwa hiki ambacho kinaendelea mara baada ya Khadija Kopa mama mkwe wake kuweza kumuita yeye ni mashine na pia kumuita ni mwanaume ambaye anatamaniwa na wanaume wengine? Ishu kubwa iko hapo, na wanakuambia kwamba ndugu zangu, ishu ni deep, na ukisikia deep yenyewe sasa ndio iko hapo, kwa sababu ni kauli ya kawaida, lakini pia ni kauli ambayo imeweza kubeba mambo mengi sana. Kama watu wakiamua kuweza kuipaisha hii taarifa, itakuja kuwa miongoni mwa vitu danger sana, kutokana na brand ambayo anayo mzee mzima Diamond, pia na kutokana na hali ambayo anapitia kwa sasa. Sasa itakuwaje kwa upande wako wewe, ungeitwa hivi ingekuwa normal just, ingekuwa kawaida tu, ama pia na wewe ungeweza kumind? Na vipi kuhusiana na Bibi Dashi, angekuja kushtaki kama ambavyo analalamika Mama Dangote kwa kuwa tayari Khadija Kopa ameweza kumharibia brandi, au ni vile tu bifu la chini chini la mama na mtoto au ni vipi kinaendelea? Mimi nikwambie karibu sana kama unataka taarifa na update nyingi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, inamaanisha ndani ya Bongo Flava na nje pia ya Bongo Flava, nje ya Tanzania, basi update utazipata hapa hapa, pamoja na simulizi mbalimbali, pamoja na story mbalimbali zinazohusu mastaa wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. So cha kufanya nini ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea, na pia kubonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo chini baada ya kubonyeza neno subscribe. Hapo utakuwa ni familia kubwa zaidi ya Bongo Recap, na update zote na taarifa ambazo zinaendelea basi utazipata kwa haraka na kwa umakini zaidi. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.